Tunawashukuru sana Brass Band. Basi nimkaribishe mwalimu alafu au mwenyekiti ili aweze kutupa utaratibu. Karibu. Karibu.
Shukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na msafara ulioambatana nao, naomba niwakaribishe. Hapa ni shule ya msingi Masanga ambako amesomea Mheshimiwa Profesa Shija. Darasa lake nimepata taarifa ni hapa, kama nitapenda kuliona Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini vile vile kuna miradi inayoendelea katika shule hii ya ujenzi wa vyuo vya kisasa ambayo tumefadhiliwa na shirika la Swash matundu 22. Naomba niwakaribishe sana mheshimiwa.
Samahani kidogo, labda nisahihishe. Darasa la saba lilipo hapa.
Sasa walimu walikuwa
Ni mimi.
mwalimu mkuu
Basi labda Profesa uongee kidogo. Ongee.
Okay.
Profesa uongee kidogo.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, ndugu wananchi na wanafunzi mlioko katika shule hii. Mimi naitwa Profesa Emmanuel Shija. Nilianza kusoma katika shule hii ya Masanga mwaka 1973 nikahitimu mwaka 80. Nadhani wanafunzi wenzangu wako hapa. Huyu ndio alikuwa bwana mdogo sana kipindi kile. Nimesoma pia na huyu, tulikuwa tunakaa deski moja, huyu baba akiwa mpole mpole hivi hivi, lakini pia huyu naye alikuwa ni mdogo mdogo tu. Sogea kidogo. Huyu naye alikuwa mdogo mdogo hivyo, lakini tulimaliza pamoja na tukiwa na nani, huyu hapa. Ni wazee, lakini sisi ndio tulicheza mpira pamoja tukiwa na mwalimu wetu Jeremia Ndekeja, Daniel Ndekeja alikuwa mwalimu wetu wa mahesabu na Kiingereza. Tukaishi naye, alikuwa mkali mkali kidogo, baadaye akawa mpole. Tukawa tumeweza kuhitimu mwaka 980.
Sawa, tufesi sisi waandishi wa habari.
Pamekuwa pageni kidogo, ni miaka 44 au na tatu imepita. Sijafika hapa, lakini mazingira ni kama tulianzia darasa lile pale tukaja kumalizia. Mwalimu kwa wapi? Tulianzia kule. Tulianza kule. Tukaja kumalizia wapi? Kumalizia hapa. Jiografia imekuwa kidogo kwangu inanipa shida, lakini labda nikiingia ndani nitaona hata nilikuwa nakaa sehemu gani kule ndani. Ya kwa mimi ni uzao wa hapa. Kazi waliofanya wazee hawa, mzee huyu nimetoka, walinifundisha maadili fulani nikazingatia. Nimetembea nchi nyingi, nimetembea mikoa mingi na hawakujua mimi nimefanyiwa nini na Mungu. Kwa hiyo baada ya kuona nina neema kubwa, nimerudi nikiwa daktari miaka kama 4 iliyopita, nikarudi tena nikiwa profesa. Mimi ni profesa wa masuala ya uongozi, ni mbobevu katika masuala ya uongozi na ushauri. Sasa nina neema ya kutosha, niseme hivyo tu wazi, nina neema ya kutosha ambayo nataka niwashirikishe wenzangu. Na familia kwanza kuitafuta ni ile ambayo walikuwa wanatoa miiba, ninapochoma miiba wananiondolea hawa wazee hawa. Nikasema nije niwaone hawa waliokuwa wanatoa miiba na kunisaidia kwenye maeneo mengi, ili kwanza niwakusanye tuendelee kuijenga familia ya Masanga. Na tunachokifanya ni kukusaidia wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi nzuri unayoifanya, na kiu yangu kubwa, kwa sababu wewe tukatokea na wageni kutoka mataifa mengine ambao tumewagusa kiutendaji. Nikasema nianze kufagia kwanza ile nyumba ambayo mimi niliishi huko nyuma. Nikisha fagia ile nyumba niliishi huko nyuma, mengine basi tutapata miongozo kutoka kwako kwa tukishatoka hapa tuende wapi. Ninachokifanya sio kujenga, mimi sijengi mashule. Ninachokifanya ni kukarabati, ni kuboresha, kama ni kupiga rangi, kuweka vitu ambavyo vitaonekana kwa kisasa, hata kuweka viti vya kisasa kule ndani, lakini kuandika tu kama mimi nilisoma hapa, safari yangu ilianzia hapa na huko nilikofika basi ni kutokana na mchango na msingi nilioupata katika eneo hili.
Kwa mimi naahidi mbele yako kwamba nitaanza utekelezaji wa jambo langu ambalo nilisema mwaka jana lile kwamba mimi nakuja kukarabati madarasa niliyosoma kwanza. Baada ya hapo basi tutafuata mwongozo wa serikali kwamba kuna mahitaji gani mengine, ili kupitia kikundi changu hiki ambacho tumeanza kazi tuone tunavuna nini na tunatoa nini kwa serikali yetu. Kwa hiyo tuna mambo tutakayofanya, au utaona kama ulivyo hivyo umechoka choka, watabadilika kidogo. Kwa sababu wanaishi na mtu mwenye nazo, mwenye uwezo, unaona nazo huko kichwani na moyoni na huko mfukoni pia, sio mchovu sana. Sasa mimi sitaki wapate shida. Kwa hiyo nitakapowatunza hawa sasa nitaendelea kuigusa familia yetu ya Masanga kata yote na kusaidia kazi mheshimiwa na serikali yetu nzuri kabisa ya Chama cha Mapinduzi iliyoko mahali hapa. Sisi tumelelewa na Chama cha Mapinduzi, hatujui chama kingine. Kwa tutaisaidia serikali iliyoko madarakani ya chama kinachotawala. Hiyo ndio tutakayoiangalia, kwa sababu sera zake ndizo tunazielewa. Sisi tulisija katika hali hii leo, lakini kwa sababu ya serikali yetu hii imetoka nasi mbali, imetusaidia. Kama kuna wanaodhani kwamba serikali haijafanya kitu, sisi tuna maelezo kwamba serikali imefanya kitu. Tupeni nafasi tuzungumze hayo. Lakini mchango wangu mkubwa kwa unyenyekevu kabisa, nitajenga haya madarasa mawili kwa maana ya lugha ya jumla, lakini maana yake ni kukarabati. Hata mainjinia walipokuwa wanapiga mahesabu walikuwa kama kujenga, niambia sio kujenga, ni kukarabati. Lakini nitakarabati madarasa na muda sio mrefu. Lengo la kuja, nimekuja kupata familia yangu. Baba yangu na mama yangu walizikwa pale, makaburi yao yako pale, na ndugu zangu wengi sana mahali hapa. Lakini maana yake ningetaka kuwasahau, ningewasahau. Na marafiki wengi duniani, marafiki Upareni, marafiki Kilimanjaro, marafiki Dodoma. Dodoma tunafanya Mr. Mavunde, namsaidia mambo mengi sana kwenye jimbo lake pale, najenga na karabati vituo vya polisi na karabati ofisi za watendaji. Sasa naporudi nyumbani na mnavyonipokea hivi, mnanichochea nipate hasira ya kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo niko nyumbani, nashukuru nimeona hayo. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana.
Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametusaidia afya siku ya leo na kukutana na wazee kama hivi tulivyokutana. Nashukuru sana wazee wangu wa kamati ya amani ya mkoa kwa kufika hapa wilayani wetu Kishapu, lakini pia nawashukuru sana wazee wote wa hapa Masanga akiwepo Profesa Shija ambaye ni mzawa wa hapa. Kikubwa zaidi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia kutunza afya za wazee wetu hapa. Tunaye mwalimu wetu hapa ambaye amemfundisha Profesa Shija kufikia hapa. Sasa tunahesabu umri wa miaka 43 tangu Profesa Shija kumaliza shule hii ya msingi hapa Masanga. Lakini tunao wenzake ambao pia wameona waungane, wanaitwa wameingia kwenye kundi la uzee sasa. Na leo ni siku ya wazee. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo kubwa. Lakini lingine ni roho sasa ya watu binafsi binafsi kama Profesa Shija aliyoionyesha. Si watu wengi ambao wanakumbuka nyumbani na kurudisha fadhila na kuwaunganisha watu. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hili liko katika kipaumbele chake cha zile R4 ambazo anataka kuunganisha watu na kuwa wamoja na kusikilizana. Lakini pamoja na hayo sasa, mnapokutana pamoja na kusikilizana, lazima kunakuwa na kitu kitatokea. Kitu hicho ndio ubunifu sasa wa Profesa Shija kusema anarudi huku nyumbani pamoja na kuunganisha wazee wenzake, lakini anasema akarabati madarasa. Hii sisi kama serikali tunasema kwamba ametusaidia sana serikali, kwa sababu serikali inafanya mambo mengi sana ikiwepo hapa kwenye shule ya msingi Masanga. Lakini ametambua baada ya kufika kwamba kuna madarasa yamekuwa chakavu, Tangu kipindi yanatoka yako hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Tuna gepu nyingi, tuna madawati, bila shaka watoto hawana au wanakaa watatu watatu, lakini si dhamira ya serikali wanafunzi wakae watatu watatu, wanaweza kakaa hata wawili wawili au hata mmoja mmoja, ikiwezekana wanakuwa comfortable zaidi.
Mm. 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 Mm.
Lakini madarasa haya baada ya muda mfupi kama alivyoahidi yatakuwa na mandhari nzuri. Hii mandhari inaelekea kabisa na jitihada za serikali katika kusukuma maendeleo katika kila eneo, ikiwepo shule ya msingi Masanga, na ambapo sasa serikali tuna mradi wa ujenzi wa vyoo ambavyo wenzetu wanaviita vya kisasa, lakini tunasema vya kawaida tu, vyoo bora ambavyo wanafunzi wanaweza kaingia bila kuwa na foleni.
Mm. Mm. Eh, yeah. Eh.
Wakati huo watu wanakimbilia tundu moja, wanafunzi 40 kwa nusu saa, sio rahisi kutumia vizuri.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi tumejenga matundu mengi ya vyoo ili kusudi wanafunzi watumie muda mfupi kwenda chooni na kurudi darasani.
Mm. Mm.
Basi mimi niwashukuru sana wazee wangu, nikushukuru sana Profesa Shija kwa ubunifu huo. Na kwa kweli wewe ni kiongozi, umebobea kwenye uongozi, utawala na uongozi, manake ni hiyo akili inapeleka kurudisha watu wakae pamoja, wasiwe na ile hali sasa si tushakuwa wazee, tumekata tamaa, tumefanya nini.
Mm. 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 Eh. Mm.
Hapana, turudishe katika hali yetu ili kusudi tuwe na miradi hata mawazo kwa vijana wetu sasa hivi wanakosa maadili, wanafanya nini?
Yeah. Mm. Mm.
Basi hao tuwe na vipindi tunawanasihi ili kusudi warudi katika ubora wa Mtanzania ambaye anatakiwa hivi sasa.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi niwashukuru nyote kwa mkusanyiko huu kuja kuona hapo, ili tunaporudi pale jukwaani tuwe tuna hali halisi tumetoka wapi.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia niwaombe pamoja na niliyozungumza, tufike kwenye mradi wa choo tuone jitihada za serikali sasa, ili kusudi wote tunapounganisha tumuhimize mtoto huyu wa Masanga na wilaya ya Kishapu wasikatae shule.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kumbe leo nimeshuhudia profesa ametoka Masanga shule ya msingi.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini hao Wasukuma watani zangu wanisumbue kwenda madarasani mwaka ujao au kujiunga na vyuo vikuu?
Eh, eh, yeah.
Sasa hivi matokeo yameshatoka.
Eh.
Kuna vijana wataingia vyuo vikuu, lakini kuna vijana wataingia vyuo vya kati, kuna vijana wataendelea na shule sasa hivi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo wote wasisite. Umekuwa mfano mzuri sana ambao mimi nitatumia sasa kwa lugha nzuri tu, hatukimbizani tena na Wasukuma wangu, ila bali nitakuwa na ushahidi maprofesa wanatoka Kishapu.
Mm. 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 Amen.
Profesa oye!
Amen.
Asante sana.
Sasa kuja na mwalimu, tuanze na majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Jeremia Ndekeja, mwalimu mstaafu. Kwanza nimefurahi mno hata na mimi kijana ambaye kidogo ametuletea mambo ya ajabu sana hapa Masanga. Kishapu hii nafikiri mimi ili sijaliona kote kule, ndio pitapita kule labda kwenye miji, lakini kwa maeneo ya vijijini kama haya si rahisi. Ndio mara yangu ya kwanza. Hata wananzee wameniambia hili umetuletea nini? Kama alivyosema Profesa Shija kwamba alikuwa hapa kweli, nimemfundisha darasa la 6 la 7 5, tunafunza naye kwa masomo kama hayo yataja, tulipata hisabati. Kweli alikuwa kijana mmoja jasiri katika masomo yake, pia hata wenzake walikuwa wanajitahidi, lakini yeye alionyesha moyo kusoma zaidi. Nilimsaidia, tulisaidiana. Alikuwa na nidhamu, alikuwa na hofu ya Mungu.
Ndio.
Labda nikiongeza sana sana hata katika maisha ya kiroho nimemsaidia. Basi kama alivyosema na ahadi zake hizi, tunapenda ahadi hiyo azitimize. Sisi pia tutamuunga mkono wana Masanga, wana jamii ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga kwa ujumla. Namuomba asiwe mbali sana na isiwe mara ya kwanza kutuona kama nilivyotuona hivi, awe mwepesi wa mara kwa mara kuja kuona shughuli zinazoendelea hapa. Tunashukuru ametupa hii nani ya kutufungulia hii uzinduzi huu wa Umoja wa Wazee. Kweli tunamshukuru kwa sababu ni wachache ambao tumewafundisha hapa, wengine wako si Bulgaria sijui wapi kule, lakini hatujawaona hata makwao hatujawaona, tunawasikia sikia, lakini huyu ama kielezo kimoja ambacho Inakubalika katika jamii na katika nchi yetu.
Sawa.
Amekumbuka alikotoka. Basi tunasema karibu karibu, na sisi viongozi wenzake, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana.
Asante.
Karibuni sasa moja kwa moja kule kwanza.
Wako kwenye hatua ya ukamilishaji.
Hatua ukamilishaji, eh?
Ndio.
Hiki ni kwa ajili ya walemavu, eh?
Ndio. Ni walemavu. Kesho
Hakuna kilichosimama, eh?
Naendelea zoezi
Aha. Hakuna kilichosimama.
ni special kwa ajili ya mabinti na wavulana tena kule.
Sawa. Hiki kizuri. Mheshimiwa, umeona maendeleo ni jitihada za serikali katika kuhakikisha watoto tulikuwa tukihangaika. Utaona mfano hiyo vyoo vya zamani hivyo hapo, lakini sasa tunakwenda huku ili kusudi kutoa nafasi kwa watoto wanahesabiwa. Kwa hiyo matundu yaliyopo yataenea na idadi ya wanafunzi wanaosoma siku hiyo. Kwa hiyo kama kipindi kimeisha au half time, wanakuwa na muda mfupi wa kwenda. Na hivi hapa tunasema na hivi vya wasichana, lakini pia kuna kila choo nafikiri. Lakini lakini pia kuna choo cha walemavu. Tukienda choo cha wasichana kuna huduma zinazotolewa maalum za watoto wa kike na kuzingatia walemavu vile vile. Hii ndio usasa unaoingia, kwa sababu serikali yenu inaangalia watu wa makundi yote, sawa eh? Kwa nje kwa ndani. Hiki ndio kama tulichoona.
Ndio.
Huku hakuna urine place ya wasichana.
Ni wa wasichana chumba maalum hicho hapo mbele. Ni stiri.
Yes. Chumba cha wasichana cha huduma maalum hiki hapa, ambayo ndio mabadiliko ambayo tunaenda nayo sasa, kwamba hawa wakifanya shughuli zao wanakuwa na mwalimu wao wa kike, muda wao kutoka. Basi huku kuna mambo mengine yanafanyika ya pakuja, lakini nimejifunza jitihada za serikali ni kubwa na ni maeneo yote tu lakini pia hata maeneo. Kwa hiyo tunapopata msaada kama huu wa ukarabati, sisi kwa kweli kwetu sio kidogo, lakini kubwa kabisa iliyotangulia hili kurudi kuthamini jamii ambayo tumetoka, hilo kubwa sana. Basi mimi nashukuru, lakini pia kuna choo cha walimu,
Kuna vyuo vya walimu. Vya walimu.
kuna vyoo vya walimu.
Okay.
Yaani shule sasa hivi za msingi tunapopata kitu kama hiki, wenzetu na wadau mbalimbali wanaona hapa limepungua dawati, hapa imepungua ukarabati. Sisi kwetu sio rahisi kwa wote kwa pamoja tukasema tuna karabati, tunaweka vyoo, tunafanya nini, sio.
Ndio.
Kwa hiyo
Jeremia.
sasa hivi hiyo ni swala.
Hapo
Basi nimekuja na watoto. Nimekaa nao.
Sasa hivi watoto
Eh. Mimi ndio kiongozi wa wanafunzi leo.
Safi sana.
Yeah.
Haya, nani wanataka kupiga picha na profesa na wanafunzi? Haya basi, ngoja niongezeke na mimi hapa.
Yes. Profesa Mark wako nje, wako mbali. Ngoja tuwalete. Wako mbali. Profesa mwingine Mark Makreveri.
Akaa hapo.
Anakuja, bado mwingine anakuja Profesa Mark.
Amefika hapa.
And you too come, Professor.
Smile, smile.
You, come. Sema.
Wanafunzi wengine.
Yeah.
Victoria.
Asante sana kwa picha hii. Sasa wale wanafunzi wenzake profesa.
Nzuri sana, Mungu
Na mwenyekiti wetu wa kamati ya amani naye ongezeke.
Labda mwalimu ungesimama, mwalimu wetu,
Mwalimu wa darasa.
Mwalimu wetu
Asimame nyuma.
ili tuchukue picha yako na wanafunzi wako.
Mheshimiwa mwalimu, hata kiboko tu.
Ya. Haya. Turudi, eh?